Asante. Kwanza Mheshimiwa Rais anawapongeza sana timu zetu zote nne ambazo zinacheza michuano ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Anawapongeza Simba, anawapongeza Yanga, anawapongeza Azam, anawapongeza pia Singida Black Stars kwa matokeo ambayo wameyapata kwenye michezo ya kwanza ya mashindano ya kimataifa. Na Mheshimiwa Rais kama ilivyo kawaida yake katika kuwatia hamasa wachezaji na kutaka wapate matokeo kwenye kila mechi, kwenye hatua hii ya awali goli moja anawapatia zawadi ya shilingi milioni 5. Watakapokwenda robo fainali shilingi milioni 10, nusu fainali milioni 20 kwa kila goli moja la mechi ambayo watakuwa wameshinda. Kwa na mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kuwakabidhi Singida Black Stars shilingi milioni 5 kutokana na ushindi waliopata kule Rwanda dhidi ya Rayon Sports.
Basi tuanze mchakato wa makabidhiano ya hiyo milioni 5 ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameitoa ikikabidhiwa na mwakilishi wake msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pembeni hapa yuko nahodha wa Singida Black Stars Kennedy Juma ndiye ambaye anakwenda kuchukua mtonyo ama mzigo. Naam.
Nataka niseme kitu kimoja kwa Singida Black Stars. Hii ndio zawadi ya kwanza ya goli la mama wanaipata. Kwa ni kitu kikubwa sana, na mimi nimefurahi kwamba angalau tumepata wapokeaji wapya
Na mimi niongezee hapo hapo wanaipata kwa ushindi wa ugenini.
ushindi wa ugenini, tena wameifunga timu ya kabisa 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 ambazo zimeshatufunga funga sana huko nyuma. Kwa hongereni sana.
Naam, huu ni mchakato wa makabidhiano ya shilingi milioni 5.
Shilingi milioni 5 kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anataka mechi inayofuata mshinde na msishinde tena goli moja, iwe kuanzia matatu kwenda juu. Mimi nataka nikija hapa nije na mzigo mzito, sio nakuja na kamzigo kadogo kadogo. Hongereni sana. Hongereni sana.
Naam, huyu alikuwa ni Gerson Msigwa, lakini tusikie pia machache kwa nahodha Kennedy Juma mara baada ya kupokea mzigo. Kenneth, neno moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mara baada ya kupata milioni 5 ya hamasa.
Bwana, cha kwanza sisi tunamwombea mema mama katika kazi yake anafanya. Anajua umuhimu wa mchezo Tanzania na nini, anajua kwamba na sisi tutapambana kadri alivyosema kwamba ili tunyanyue mpira Tanzania yetu. Tumuombee heri katika mapambano yake, Mungu aweze kumtangulia.
Atarajie nini weekend hii?
Weekend hii sisi ni ushindi tu, tunamwahidi mama tutashinda zaidi ya goli 4.
Shukrani sana. Kwa kumalizia, okay, Masalanga pia neno moja kwa
Ameniambia jambo zito sana, unasemaje?
Sisi napenda kushukuru kwa Mheshimiwa Rais, tunafurahi kwa hamasa anayotupa na tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunamwombea katika uchaguzi unaokuja Oktoba tunatiki.
Tupo na mtendaji mkuu wa klabu ya Singida Black Stars, naye atuambie kwa niaba ya utawala ama uongozi kile ambacho wako nacho kwa Mheshimiwa Rais mara baada ya kupokea shilingi milioni 5. Karibu.
Asante. Kwanza ni shukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya rais yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika kwenye michezo. Hiki leo ambacho tumekipokea ni ishara yale makubwa ambayo yamefanyika kwenye michezo, na sisi kama wadau kwa kweli tunafarijika sana, na sisi sekta ya michezo tunaweza kusema kwamba tumependelewa sana. Na niseme tu kwa ufupi kwamba Mama Samia kwenye sekta ya michezo ametupa zaidi ya mara 10. Mimi nakumbuka miaka wakati mama anaanza bajeti tu ya Wizara ya Michezo ilikuwa kama bilioni 30 na kitu 33, 34. Lakini mwaka jana bajeti ilikuwa kama 260 hivi na kitu, nashukuru. Kwa hiyo sisi kwa wizara ya michezo tunasema ametupendelea mara 10 ya. Hii ushindi tumeutoa Rwanda. Tulivyofika Rwanda sisi watu wa michezo ambao tumekuwa kwenye hii tasnia, tumekuwa tumeenda nje, ulikuwa unaona tofauti ni kubwa sana. Yaani, na hii imetokana na chachu kwamba mama mwenyewe amewekeza kwenye michezo. Kwa hiyo hata nje tumepokelewa na ubalozi, tunatafutwa, tunakaribishwa, tunaulizwa timu itafika saa ngapi, tunaomba, tunapewa escort, mtafikia wapi. Tumepokelewa kuanzia ubalozini, wamekuwa na sisi kwenye mazoezi kutokea airport kwenye mazoezi yote, session zote mbili tulizokuwa nazo pale Kigali wamekuwepo, lakini siku ya mechi wamekuwa nao na mwisho wametusindikiza mpaka airport pamoja na mashabiki pia. Kwa hiyo tunaona kuna improvement kubwa, lakini sio hilo tu, kwenye sekta ya michezo mama ametupendelea sana. Uwekezaji mkubwa sana umefanyika kwenye sekta ya michezo. Tumeona viwanja sasa hivi Dar es Salaam wiki hii tutakuwa tuna timu Timu 4 zinacheza, kwa hiyo tunahitaji timu 8 zifanye mazoezi siku 2 kabla. Lakini sasa hivi cha ajabu unapigiwa na mameneja wa viwanja unauliza timu yako inacheza lini, kwa sababu tu miundombinu iliyowekezwa ni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru, tunasema tumeendelea sana kama sekta ya michezo na kuna uwekezaji mkubwa unaofanya huko mikoani. Tulikuwa tunapata shida ya viwanja vya mazoezi, lakini sasa hivi kila mkoa unakuwa na mradi wa kujenga viwanja na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo mengi ameyafanya. Hiki tunachokipokea leo ni ishara yale makubwa aliyofanya, na sisi tunampongeza sana mama yetu, tunampenda, wana michezo ametupendelea, na sisi hatuna budi kuendelea kumwombea mama, wamuongezee wananchi mitano tena, tuje tuendelee amalizie kuwekeza kwenye michezo na sisi tuendelee kufaidika.